Sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Baby, I know the story. I've seen the picture. It's written all over your face. Tell me, what's the secret that you've been hiding? And who's gonna take my place? I should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm the fool again. I thought this love would never end. How was I to know?
Utakamata Biblia.
You never told me.
I'm going to guide you through that. He will translate for you what I'm saying.
Atatuongoza kisi ya kufanya ile na kisha nita translate ile zenye kunasema.
One year. Asante.
Asante.
You're here to get married.
Uko hapa juu ya kufanya ndoa.
Ndoa Rebecca is not your sister.
Ndoa kumaanisha haiko dada yako,
Eh? Is she your sister?
ni dada yako
You're not related in any way.
na hamko wa ndugu kwa njia yote.
You
We don't speak even the same language.
yeah. And you're not in any marriage, you're single.
Na haukuwa kwa marriage yote, uko single.
And you have freely come here to get married.
Na ulijisikia kuwa huru kuya hapa kufanya ndoa.
Okay. And you're dressed
Na
Guess it's
kufanya ndoa.
umevaa mzuri sana kufanya ndoa.
over. Can't believe that I'm the fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm the fool again. And I thought you were my friend.
Kwa Rebeka,
How was I to know?
utakamata ile na utakamata ile.
You never told me.
Hold the Bible.
Kamata Biblia hivi juu.
So you're above 18 years of age? He's above 18 years of age.
Sorry? Ya uko juu ya miaka 18
You're not related to him.
na hamko wa ndugu, hamko wa ndugu, sio kaka yako.
He's not your brother. You're single, you're not in any marriage.
Na uko singleton, hauko ndani ya marriage
And you have freely come here to get married.
na umejisikia huru kuja hapa kufanya ndoa.
Okay, sign for me here.
Utasinya kwanza.
Sign.
Can't believe that I'm the fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm the fool again. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm the fool again. I thought this love would never end.
Na nani
How was I to know?
Civil marriage, it's a monogamous marriage, strictly one man, one woman. You're not expected to celebrate another marriage as long as you're both living. This law calls it bigamy, the opposite of polygamy. Polygamy is lawful, acceptable under custom, under Islam, but under civil marriage it becomes a criminal offense.
anasema hivi, hii mariage ni mariage yenyewe iko ya kisheria na haiko polygamy, ni ya mwanaume na mwanamke. Polygamy haikubaliwe.
A criminal offense punishable by a fine or imprisonment.
Ni crime. Na kama kutakuwa mwenye atafanya vile, kutakuwa fine yenye itakuwa juu yake ama kufungwa.
I'm going to interpret instead. I'll read the law, you will interpret.
Na atasoma sheria kisha nitajaribu kuinterpret.
So know that by the public taking of each other as man and wife in my presence and in the presence of the persons now here,
Na inajulikana kwamba wenyewe wanakuwa ndoa ni mwanaume na mwanamke, na mbele yake na mbele ya watu wote hapa.
and by the subsequent attestation of that undertaking, what this means, the reading you're doing, the signing you're doing, you're becoming legally married to each other.
Na inamaanisha kwamba hii yenyewe tuko tunafanya hapa, hii kukubali yenyewe mnakubali, itakuwa official, itakuwa illegal, itakuwa legal, itakuwa mariage legal.
And you have no right to celebrate another marriage.
Na hamna tena sheria ya kusherehekea, ya kufunga tena ingine ndoa.
This marriage cannot be dissolved, it can't be ended during your lifetime except by valid judgment of divorce.
Na hii mariage haiziisha ama haiwezi jisepare mpaka kukue divorce.
And that if either of you, before the death of the other, shall contract another marriage, while this remains undissolved, will be guilty of bigamy and liable to punishment for that offense. That is the
Na mwenye anaweza enda nyuma ya hii ndoa ama kuenda nje ya ndoa ingine ama kuingia ndoa ingine, anaweza kuwa jugé na anaweza pata punition yake.
But this one is for paka what? Paka kufa.
Na hii ni mpaka kufa.
Eh?
This one is for mpaka kufa.
Eh?
They have said no one is having even ambition to divorce, they don't think about it.
Okay. That's why we are here.
Yeah.
The marriage is beyond the two of you. That's why we've called them here.
Ndio maana tuko hapa. Ndio maana
Marriage is beyond the two of them. That's why they've invited people here.
thank you. Sasa ndio maana tuko hapa na ndio maana mnatuinvite hapa juu msikuwe divorce siku moja ama siku nyingine.
Okay, you'll stand up. You're going to exchange vows.
Na mtasimama
You're going to exchange vows. You'll stand up.
na mtasogea mbele kidogo.
You turn and face each other properly.
Utakamata kwa haki.
You hold her hand.
Utakamata ile mkono yake ya
Then now you repeat these words as you put the ring. These are the vows.
kisha utasoma hii maneno
Kiswahili juu tusidanganyane hapa.
Kiswahili. Na mbele ya wote,
Mbele ya wote
hapa mina na mbele ya washahidi, mie Bienvenu Wanzire Nzanzu, mina fanya ndoa hii
hapa, mbele ya mashahidi, mie Bienvenu Wanzire Nzanzu nafanya ndoa hii
kwa Feza Rebecca, Feza Asha Rebecca
na Rebecca Asha Feza
kukuwa mke wangu wa maisha yote.
kuwa mke wangu wa maisha yote.
You hold the hand.
Mbele ya wote
Mbele ya wote
mina na mbele ya washahidi, mie Feza Rebecca
na mbele ya washahidi, mie Rebecca Asha Feza
mina amua kufanya ndoa
mimi naamua kufanya ndoa
kwa Bienvenu Wanzire Nzanzu kukuwa bwana yangu kwa maisha yote.
kwa Bienvenu Wanzire Nzanzu kuwa bwana wangu wa maisha yote.
Ah ouais, quelques années passées, j'ai chanté pour un homme. Je m'attendais à être bien payé. Malheureusement, ça n'a pas été le cas. Et j'ai pris l'engagement de ne plus chanter pour quelqu'un. Mais aujourd'hui, je me sens redevable envers toi. Je veux juste exprimer ce qui est au fond de moi à travers cette mélodie. Écoutez-moi ça, Asha Rebecca. À cause de ce que j'ai vécu, j'ai cru que l'amour n'existe pas. À cause de ce que j'ai vécu, j'ai cru que l'amour n'existe pas. Mais aujourd'hui, je comprends le contraire. Aujourd'hui, là, je suis convaincu qu'il y a toujours un vrai amour.
Tai pembe te moindo te oza symbole ya baptême obonga na bienfait. Depuis que je t'ai trouvé, je nage dans la joie. Mon amour avec toi, je sens la paix du cœur. Comme une femme vertueuse, je me sens respectée. Maman, avec toi, j'ai trouvé toutes les richesses du monde. Mais aujourd'hui, je comprends le contraire. Aujourd'hui là, je suis convaincu qu'il y a toujours un vrai amour, qu'il y a toujours une femme vertueuse. Parce que j'ai trouvé.